Kikombe hiki ni ya agano jipya. Hebu sema kikombe hiki ni agano jipya. Maana yake agano lile la zamani lilifutwa. Ni lipi hilo la zamani? Agano lililotokana na damu ya Habili iliyomwagika isiyo na hatia, ikapelekea watu kula kwa shida, ikapelekea watu kufa, ikapelekea watu kulima kwa shida. Ni kwa sababu hatujasoma tu kule kwenye Mwanzo mlango wa 4 uone baadaye ile damu kumwagika, maneno gani ambayo yalitamkwa kwa Kaini, mpaka akamwambia Mungu kwamba adhabu hii imeniwia ngumu, imeniwia kubwa, imezidi kiwango cha kipimo changu. Kupitia agano la damu iliyomwagika kuna ishara ambayo ulimwengu wa giza unaiona. Angalia kwa mfano damu walipoimwaga wana wa Israeli siku ile ambapo ilifanya agano jipya la kuwakomboa kutoka Misri kuwaleta kwenye nchi yao ya Kanaani. Ile damu iliyomwagika ya yule mwanakondoo aliyemchinja, waliweka ishara ya kupaka kwenye miimo na vizingiti vya mlango. Hebu sema ishara ya kupaka kwenye miimo na vizingiti vya mlango kupitia damu iliyomwagika. Ndio maana utashangaa wakati Mungu alipotaka kuweka agano na Ibrahimu la kumpenda, la kumtii yeye na kumcha yeye, agano la ukombozi, alipomwambia mtoe mwanao, Ibrahim alikwenda kumtoa Isaka. Baada ya Mungu kujua kwamba anampenda, akampa ishara ya mwanakondoo amchinje. Ile damu iliyomwagika ilikuwa ni ishara ya ukombozi. Ndio maana Yesu alikuja badala yetu ili sisi tuweze kuokolewa. Alimwaga damu yake ili sisi tuweze kuhesabiwa haki kwa ajili ya yeye kumwaga damu yake. Ilikuwa ni ishara. Damu yoyote ya agano inayomwagika inaambatana na ishara. Naomba usisahau kwenye maisha yako yote. Na tunapokwenda kushughulika na agano la damu iliyomwagika, lazima tushughulike pia na ishara zote zilizosalia, ishara za mazingira, ishara za kila namna. Lakini lazima tujue ya kwamba damu inayomwagika inabadilishaga agano. Maana yake agano la kale linaweza likabadilishwa likawekwa agano jipya. Maana yake ni damu inapomwagika kuna agano linaingiwa jipya, linawekwa jipya, linaimarishwa jipya. Leo tutakapokwenda kumwaga damu ya Yesu Kristo ya kutosha, tutakwenda kubadilisha kila agano la damu iliyomwagika kwenye maisha yetu, popote pale tulipokuwa. Damu yoyote inayotuhusu ambayo ilimwagika na ikawa ni agano na ikaweka ishara, leo tunakwenda kubatilisha lile agano. Tunafuta lile agano la zamani, maana yake tunafuta laana, maana yake tunafuta mikosi, balaa na nuksi, maana yake tunafuta ule uharibifu wa zamani. Tunaweka leo agano jipya. Halo. Tunaingiza leo agano jipya. Tunaweka leo agano jipya. Kama kulikuwa na agano la mauti tunalibatilisha. Kama kulikuwa na agano la magonjwa tunalibadilisha. Kama kulikuwa na agano la umaskini tunalibatilisha. Kama kulikuwa na agano la laana tunalibadilisha. Kama kulikuwa na agano la mizimu na mikosi, balaa na nuksi tunalibatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Angalia kwenye Matendo ya Mitume mlango ule wa 3. Kama Biblia yako ina kitabu cha Matendo ya Mitume, hebu fungua mlango wa 3. Maana kuna Biblia nyingine hazina kitabu cha Matendo ya Mitume, kwa sababu eti hawaamini kwamba mitume walitenda hayo matendo. Kwa hiyo wanaondoa hicho kitabu.
24 na wa 25.
Inasoma:
Yes.
Naam, na manabii wote tangu Samweli na wale waliokuja baada yake, wote walionena walihubiri habari za siku hizi. Ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu akimwambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa.
Bwana asifiwe sana. Hili ni agano ambalo Mungu aliweka na Ibrahim. Ni rahisi sana tukakiri kwamba sisi ni uzao wa Ibrahim kwa imani, lakini hatujui tunaposema maana yake nini ya kwamba sisi ni uzao wa Ibrahim kwa imani. Ibrahim alikuwa na agano na Mungu la kubarikiwa na kufanyika kuwa mbaraka kwa nini? Kwa mataifa. Nenda kasome Biblia. Ni agano kabisa ambalo Mungu aliweka naye. Ndio maana unapokiri kwamba wewe ni uzao wa Ibrahim kwa imani, lazima utimize hilo. Ufanyike kuwa baraka, yaani ubarikiwe, lakini pia ufanyike kuwa baraka kwa wengine. Tukisema ubarikiwe, watu wengi wanaangalia eneo moja tu. Ubarikiwe, ufanyike kuwa baraka kwenye kila eneo ambalo Mungu atakuwa amekuweka, kufuatana na vile ambavyo Mungu amekuitia. Sisi tuko ndani ya uzao wa agano. Damu ilipomwagika, wakati Ibrahim anaambiwa kwamba niandalie sadaka, alafu akakaa muda mrefu kweli, amepasua wale wanyama, wengine wale wadogo hajawapasua mpaka usingizi ukamshika, mpaka anafukuza kunguru. Ile damu iliyomwagika, Mungu alipokuja akamwambia, kukubariki nitakubariki, nitauzidisha uzao wako, utakuwa kama mchanga wa baharini, kama nyota za angani, hesabu kama ukiweza, ndio idadi ya uzao wako utakapokuwa. Lakini pia akasema na uzao wako utafanyika kuwa baraka kwa mataifa. Damu ilipomwagika ndipo kulikuwa na mlango wa kusema kitu. Leo sisi hatuchinji wanyama hawa wa kawaida kuweka agano na Mungu. Tunatumia damu ya thamani kuliko damu nyingine zote, ambayo ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ibrahim walipomjia wale jamaa walikuwa wanaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, walipomwambia kwamba bwana tunaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, okay. Baada ya Ibrahim akasema, lakini ngoja niwaandalie kitu, subirini hapa. Akaenda akachinja mwana-kondoo. Watu wa zamani walikuwa wanajua ya kwamba damu inapomwagika kuna ishara, ni agano, kuna ishara ya kitu fulani. Walipochinjiwa, damu ilipomwagika, wakaletewa kile chakula wakala, ndipo ilipotamka ya kwamba majira kama haya Sarai mkeo atapakata mwana, atapakata mwana. Si mara nyingi sana tunaangalia juu ya damu iliyomwagika. Leo nataka tuangalie hii damu inayomwagika ili tuweke agano jipya na Mungu wetu. Tutakwenda kuimimina leo vya kutosha sana. Tutakwenda kuimimina leo, kuimwaga kuanzia kwenye nywele utosini mwetu mpaka kwenye nyayo miguuni mwetu. Tutakwenda kuimwaga hiyo damu leo. Yaani sitaki sana kutoa mifano hiyo huko, lakini nataka nikwambie wale waliokwenda huko kwenye kambi nyingine wanafahamu, kwenye ulimwengu wa giza wanafahamu juu ya kwamba damu inapomwagika sio tu kumwagika, lakini wakati mwingine wanakumwagia, wanakubatiza nayo. Wewe uliza wakupe ushuhuda wale watu ambao wameshaikuwa malikia kuzimu, watakwambia nilikuwa natuma watu hospitali kwenda kuchukua vitoto vichanga kuja kuvikatakata, au yeye mwenyewe alikuwa anakwenda kufanya hivyo, au kupindua gari ili damu imwagike. Ile damu inapomwagika ni agano. Ndio maana nakwambia hivi, leo tunakwenda kufuta agano lote la kale kupitia damu iliyomwagika isiyo na hatia, ambayo yamkini inapiga kelele au inadai kitu fulani au inaelekea mahali fulani Au wanaishikilia kama agano lao, damu waliochukua kwangu, waliochukua kwako. Leo tunapoenda kumwaga damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo tunapoenda kuimwaga kama agano, hii damu ya Yesu Kristo ni counterpart. Hii damu ya Yesu Kristo ni mbadala, itaenda kupigana na ile damu iliyomwagika ambayo inashikiliwa mahali kwa ajili ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio maana hata ukienda kusoma kwenye Waibrania mlango wa 12 mstari wa 24, Waibrania mlango wa 12 mstari wa 24, Waibrania mlango wa 12 mstari wa 24, wanasema kabisa kwa damu ya kufanyaje? Ya kunyunyizwa. Sijui kwa nini waliandika hivyo, labda walikuwa wanamaanisha tu Kiswahili kile kwamba kwa damu ya kumwagika. Maana hivi unanyunyizaje? Unanyunyiza kwa hivi au unanyunyiza, si lazima wakati unanyunyiza imwagike, si ndio? Kwa damu ya kunyunyizwa kama damu ya mwana kondoo asiye na waa, ambayo anasema inenayo mema kuliko damu ya nani? Maanake damu ya Habili inanena mabaya, ni agano lile la kale. Damu ya Yesu Kristo iliponyunyizwa, ilipomwagwa, ilibadilisha agano la kale, ikaweka agano jipya la kunena mema. Damu ya Habili ilikuwa inanena kisasi, malipizi. Leo hata kama ulikuwa hujui na watu wakaenda kwa siri kuchinja, kumwaga damu kwa ajili yako, ili ya kwamba uharibikiwe, upate aibu, ili ya kwamba mkosi, balaa, nuksi na laana vikufuate, ili ya kwamba mauti, magonjwa, udhaifu ukufunike, ili ya kwamba roho ya kukataliwa, uharibifu na roho nyingine zote za mapigo ya aibu. Leo tunaenda kumwaga damu ya Yesu Kristo kufuta hayo maagano yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi pia nimefanya kazi miaka 10 ya kuajiriwa, na kwenye kampuni ambayo nilikuwa nafanya kazi kila mwaka wana desturi ya kumwaga damu, alafu wao hawali zile nyama, wanawapelekea nyinyi wafanyakazi mle zile nyama. Lakini pia kwa sababu hiyo kulikuwa na desturi ya kila mwaka lazima awepo mtu atakayeumia pale kazini kwa kumwaga damu ya kutosha kwa njia fulani. Ndio maana unaona watu wengi wanapewa maagano kwamba okay, gari yako ikimwaga damu nyingi unapata magari mengine manne zaidi, kwa sababu ya agano la damu ambalo wameingia kupitia damu inayomwagika. Lazima imwagike, yaani kuna agano la damu kumwagika. Leo tunataka tulivunje hilo agano katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana hiyo damu ilimwagwa ikawekwa kwenye ardhi ya kwako au ya kwako, na imekuwa ikipambana mno kwa sababu ilimwagwa na haijapata mbadala wa damu nyingine kumwagwa kwa ajili ya kuwa kama agano jipya badala lile la zamani. Leo tutaenda kumwaga leo katika jina la Yesu Kristo. Tutakwenda kumwaga leo kwa damu ya Yesu Kristo. Ngoja tuangalie agano la tohara kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 7. Nitakuonyesha kitu hapa alafu utajifunza kitu ninachosema. Matendo ya Mitume mlango wa 7, si ndio? Umefika hapo? Nataka nisome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Naomba nisome katika jina la Yesu Kristo. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Ndipo kuhani mkuu alimuuliza Stefano, je, mashtaka haya ni ya kweli? Stefano akajibu, ndugu zangu na baba zangu, nisikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Abraham alipokuwa bado yuko Mesopotamia, kabla hajaishi Harani. Akamwambia, ondoka katika nchi yako na kutoka kwa jamii yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Hivyo aliondoka katika nchi ya Wakaldayo akaenda kukaa Harani. Baada ya kifo cha baba yake, Mungu akamtoa huko akamleta katika nchi hii ambayo mnaishi sasa. Mungu hakumpa urithi wowote katika nchi hii, hakumpa hata mahali pa kuweka wayo mmoja, bali Mungu alimwahidi ya kwamba yeye na uzao wake baada yake wangeirithi nchi hii, ingawa wakati huo Ibrahim hakuwa na mtoto. Mstari wa 6, Mungu akasema, Wageni katika nchi ambayo si yao, nao watafanywa watumwa na kutendewa vibaya miaka 400. Mungu akasema, lakini mimi nitaliadhibu taifa lile watakalolitumikia kama watumwa, na baadaye watatoka katika nchi hiyo na kuniabudu mahali hapa. Angalia sasa mstari wa 8. Ndipo akampa Abraham, hebu sema ndipo akampa Abraham agano la tohara. Naye Abraham akamzaa Isaka na kumtahiri siku ya 8 baada ya kuzaliwa kwake. Baadaye Isaka akamzaa Yakobo, naye Yakobo akawazaa wale wazee wetu wakuu 12. Na Israeli mpaka leo hii ni agano kwamba mtoto akizaliwa akifika siku ya 8 lazima atahiriwe. Na tohara inamwaga damu. Ndio maana watu wanatumia advantage hiyo. Watu wengine wanapenda sana kutumia mito kuwatahiri watoto wao. Kumbe wanaingia agano na miungu iliyoko kwenye maji. Na unashangaa wale watoto wanakuwa na roho hizo, wanasumbuliwa sana na miungu ambayo iko kwenye maji. Kwa sababu gani? Damu zao ziliingia maagano, ziliingizwa maagano na miungu ya maji. Wakati fulani tulipokuwa tunafanya huduma yetu kule Olasiti miaka ile ya 2009, ilikuwa kila mwaka unakuta Mwarusha amejitundika kwenye mti ambao ule mti chini yake kuna mto unapita wa maji. Yaani amejinyonga. Na ilikuwa inatokea mara kwa mara mpaka ikawa inatushangaza. Katika mfululizo wa miaka 3 tuliokaa pale, tuliona hicho kitu. Lile agano la damu kupitia tohara linapelekea. Ndio maana unaona inakuwa ni agano kali kweli. Fikiria, tohara inakuwa ni ibada kubwa, sherehe kubwa sana. Kisa ni nini? Ile miungu inapokea agano, inaingia agano. Na akitoka kule anajiona ya kwamba yeye ni kila kitu. Sasa ni rahisi sana kutoa jambia au sime akukate. Kwa nini? Agano la damu kupitia tohara, agano la tohara kupitia damu iliyomwagika. Agano la tohara kupitia damu iliyomwagika. Kwa hiyo ile miungu kila wakati inadaidai damu, kila wakati inadaidai damu, kila wakati inadaidai damu, kila wakati inadaidai damu. Ndio nasikia kwamba okay, huyu yeye mchinjieni atapona. Akichinjiwa ile miungu ikipata damu iliyomwagika tu inamwachia, anarudi na uhai wake. Nini? Kupitia agano la tohara, agano la damu iliyomwagika. Na katika ulimwengu wa roho, kama kuna damu zetu ambazo zilimwagika kinyume na utaratibu wa Mungu bila sisi kujua, kumbe kulikuwa na maagano katika ulimwengu wa giza. Wanafuatilia sana yale maagano ya damu iliyomwagika, inadai damu. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nataka leo tutumie nafasi hii kuichota kwa imani damu ya Yesu Kristo kutoka pale kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Okay, Mungu amenipeleka hapo, ngoja niseme. Mnakumbuka ni kwa nini Biblia inatuonyesha ya kwamba mara tu baada ya Yesu kufufuka, Biblia inasema Yesu alifanyaje? Alipaa, si ndio? Okay. Lakini kabla ya kupaa kwenda kwa Baba, alimwambiaje Mariamu Magdalena? Usiniguse. Kwa nini asimguse? Niko on the way, niko njiani kwenda kwa nani? Kwa baba yangu. Alikuwa amebeba damu yake iliyomwagika kuipeleka mbele za Mungu kama ishara ili ya kwamba sisi tukija mbele za Mungu kwa ajili ya kudai uponyaji, tunapata uponyaji kirahisi kwa sababu ya ishara ya damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika mpaka leo iko pale kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Tukienda mbele za Mungu kudai kitu fulani, ile damu ya Yesu Kristo inatutetea, inasema, inanena, inazungumza.
Njiani kwenda kwa baba yangu. Alikuwa amebeba damu yake. Hakutaka iwe contaminated. Hakutaka ichafuliwe. Hakutaka iingiwe na virusi, impurities. Akaipeleka mbele za baba yake. Na nakwambia mpaka leo hii kama hujajua, damu ya Yesu Kristo iko kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba kama ishara ya ukombozi wa ulimwengu, kama ishara ya uponyaji wa ulimwengu, kama ishara ya wokovu wa ulimwengu, kama ishara ya ushindi wa ulimwengu, kwa kila atakayeamua kumkiri yeye. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo mimi nataka nikufundishe, una uwezo wa kusema kwamba naenda kwa imani kwenye kiti cha enzi cha Mungu na ichota damu ya Yesu Kristo mahali pale, maana ile haishi, haina limit. Na ichota damu ya Yesu Kristo na imwaga kuanzia kwenye nywele utosini mwangu mpaka kwenye nyayo miguuni mwangu na kwenye nafsi yangu na kwenye roho yangu na kwenye viungo vyangu vya mwili, kichwani, kifuani, kiunoni, miguuni, kwenye mkono wa kushoto, kwenye mkono wa kulia, mwili mzima, iwe ni kwenye ini, kwenye figo, kwenye bandama, kwenye kongosho, kwenye tumbo la uzazi, kwenye utumbo wa chakula, maeneo yote, ili kuweka agano jipya katika jina la Yesu Kristo. Hata kwenye damu yako unaweza kuimwaga kuweka agano jipya, ili agano lile la kuathiriwa na kansa ya damu, agano la kuathiriwa na virusi kwenye damu, agano la kuathiriwa na sickle cell au la aina nyingine yoyote lifutike katika jina la Yesu Kristo. Tunataka leo tuweke agano jipya katika jina la Yesu Kristo. Tunataka leo tuingie na kuweka agano jipya kwa damu ya Yesu Kristo. Tohara inazungumziwa hapa, walikuwa wanazungumzia juu ya tohara za roho zetu pia. Damu ya Yesu inapomwagika ni sawa na kwamba tumetahiriwa rohoni. Ile damu imemwagika kwa niaba ya roho zetu ambazo zimetahiriwa, ile ya Yesu Kristo. Ndio maana wokovu unahesabika kama tohara ya rohoni. Haleluya. Haleluya.